Kwa mara nyingine tena nikukaribishe. Kuna mgeni wa pili ambaye ni mbunge. Huyu ni mtajika kabisa na sifa za aina yake, ni mbunge wa Kiharu. Sauti zake utazipata kila uchao, lakini mwanzo wache tusikie sauti yake kuhusiana na mdahalo mzima, mada komavu ambayo tunazungumzia bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Mheshimiwa, hili swala unalichukuliaje ikizingatia kwamba Wakenya wamelia sana, sauti zao wanasema kweli mmewafinya kama serikali?
First of all, wacha niseme ya kwamba saa zingine kwa siasa propaganda huenea zaidi kuliko ukweli. Hii bajeti ambayo tunasoma siku ya leo ni bajeti ya Wakenya, ni bajeti ya kusaidia uchumi wa Kenya. Tunasoma bajeti ya 3.679 trillion Kenya shillings, out of which 2.3 trillion ni ya serikali kuu na matumizi yake ya development na recurrent. Pia tunapea counties zetu 380 billion Kenya shillings. Pia hapo ukiongeza, tunautenga pesa za kulipa madeni ambazo ni nyingi sana, ambazo ni 986 billion Kenya shillings, tunaita kwa kimombo CFS, Consolidated Fund Services. Kwa yale mambo mzuri ambazo tumetega kufanya, na yote ni mzuri, tumeweka fedha 630 billion Kenya shillings inaenda katika elimu, in the education sector of Kenya. Katika hiyo pesa ya elimu tumetenga pesa 25.5 billion Kenya shillings ambayo tunapeleka katika JSS capitation. Pia tumeongeza fedha za Higher Education Loans Board kutoka bilioni 15 tumepeleka juu mpaka bilioni 30. Tumewekea pesa ya wakulima wetu. Fertilizer itakuwa kwa bei nafuu from next season and the other seasons because tumetega bilioni 5 ya fertilizer, lakini pia tumewekeza pesa mingi zaidi za ukulima, sio fertilizer peke yake. Tumeweka pesa za viwanda 4.7 billion ambazo tunapeleka viwanda katika every county in Kenya. Tumeweka pesa katika viwanda kubwa zaidi ambazo tunajenga katika export promotion zones ambazo ni sita. Tumeweka fedha pia hiyo. Tumeweka fedha ya interns wa public, wale wanaenda universities zetu pahali wana graduate ama wakati wana graduate, tumeweka for hiring of 8000 interns in the next financial year wenye watakuwa wanalipwa 25,000 shillings per month. Mambo ni mengi, mambo mazuri ya kuinua uchumi wetu, ndio mwenye hana kazi apate, mwenye biashara yake haifanyi vizuri ianze kunawiri, na mwenye hata hana biashara apate nafasi ya kufanya hiyo biashara.
Lakini mheshimiwa, mtu atauliza kwa mfano leo hii, hizi fedha zote ambazo mmetenga na serikali imepandisha, angalia ushuru kwa pale, mambo ya nyumba kwa pale, hizi fedha mtu akauliza kwa mfano tu zitatoka wapi wakati ambapo nchi inasema haina pesa na lazima tulipe madeni?
Fedha zetu zinatoka mingi katika ordinary revenue, na vile tunafanya ni kwamba instead of overtaxing the Kenyan people tumeweka mpango yenye itakuwa inajumuisha watu wengi kwa kulipa kodi, ile inaitwa kwa kimombo expanding the tax bracket. Na ndio maana tunawekeza pesa kwa ukulima, tunawekeza pesa katika viwanda, ndio watu wengi wakipata pesa, wakipata kazi, wanakuwa pamoja na wale watu ambao sasa wataanza watu wa kulipa kodi instead of continuation of overtaxing the Kenyan people who are already paying taxes.
Huu mswada siku ya Jumanne ndio siku ambayo ni kiziba mkonga, ndio siku ya mwisho, wanasema ni siku ya kiama. Kura zitapigwa, kila kipengee kitakuwa kinajadiliwa na kura zitakuwa zinapigwa. Kuna huyu mkazi, kuna huyu Mkenya ambaye alikupigia kura kutoka kwenye kaunti yako na amekuwa na kuangalia sana kwa jicho la karibu kuona kama utaupitisha ama utauangusha, kwa sababu anaamini kwamba mkiupitisha basi mmewafinya. Labda wengine wanahisi kwamba mkiuangusha basi tena mmewafinya kule. Utamwambiaje huyu mkazi, huyu mpiga kura ambaye alikuchagua asubuhi na mapema kuhakikisha kwamba unamwakilisha?
Mimi ningemwambia kwamba kile umesema sio ukweli, ni ya kwamba tukipiga ndio tunamnufaisha, wale wanapiga la hawataki Kenya iende mbele. Kwa hivyo sana sana nilikuwa nimesema hapo awali, uvumbi ukienda sana, to catch up takes time. We thought we are doing the right thing, tabled a very good document, but unfortunately maybe we never explained early enough. But the content in there is pro people, is pro country, is pro our economy. Asante sana.
Asante sana Mheshi.
Thank you very
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.